Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutun illa wa antum muslimun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, karibu tena katika kipindi chetu migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Tuko kwenye sababu ya kuleta migogoro, maana migogoro haiji hivi hivi, ina sababu zake. Tumetaja katika vipindi vilivyotangulia sababu hii ambayo tutaendelea nayo sana, maana kuna mambo nyeti lazima tuyazungumze. Sababu ya mtu kuwa na tabia mbaya pale nyumbani, kuwa na roho mbaya, kuwa na maneno machafu, maneno hapa kwenye maneno machafu, maneno yanauma watoto watu wapata shida hawa watoto wa kike. Kwa kweli, dada zangu, wanangu, mama zangu, vumilieni, Allah atawalipa pepo. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowaambia wale watu Al-Yasir, sabran, inna mau'idakumul janna, vumilieni kwa ajili ya Allah. Tunajua madhila mnayoyapata vijana hivi sasa yani vijana kwanza elimu ya ndoa hawana, elimu ya dini pia matatizo, yani ni balaa. Kwa hiyo vumilieni wanangu, mahlan, taratibuni, vumilieni, Allah atawalipa kheri. Kaeni hivyo hivyo. Ni mambo ni muda mfupi tu mnapita hapa, tutakwenda pata raha huko. Ni miongoni mwa nini? Mwa mitihani ambayo Allah anawapa. Maana dunia hii bwana, duniani si sehemu ya raha. Na Mungu Allah haya wanayowafanyia hawa waume zenu mkawavumilia, Allah mwenyewe anajua atawafanyaje. Maana wajiona kwamba wao kwa sababu ndio wanaume ndio kila kitu. Hakuna sheria ni msumeno bwana. Allah ni mwadilifu, sheria ya Allah imeletwa ina uadilifu, lakini wanayaacha yale ambayo wameamriwa kuyafanya. Kwa hiyo tuliishia pale tulipozungumza, niliacha swali mimi kwamba angalia hapo kwako nyumbani, miongoni mwa tabia mbaya ambazo wanazo wanaume, vijana, watu wazima. Angalia wewe ambaye unanifuatilia sasa hivi kupitia Kishki TV, wewe na mkeo, nani kamuomba radhi sana mwenzake kwa makosa aliyofanyiwa, na nani ambaye hajamuomba radhi mwenzake kwa makosa ambayo ameyafanya? Na wote hawa ni wanadamu. Kullu bani adam khata, wanadamu wote wakosea, na wakoseaji wazuri ni wale ambao wakikosea wanarudi, wanatubia, wanakiri makosa yao na wanatubia. Kwa sababu ukimfanyia mwenzako kosa alafu ukienda ukamuomba radhi, wallahi lile kosa linafutika, mtu anajisikia vizuri. Hakuna mtu ambaye anaombwa msamaha na mwenzake alafu akajisikia vibaya. Lakini kama mtu amekukosea alafu hataki kukiri makosa, maana kuna watu hawataki kukiri makosa, wana hoja za kipuuzi puuzi tu, mubararati vya vijisababu kama vya Ibilisi.
Ibilisi yeye kamkosea Allah, alafu aleta visababu kwamba mimi umeniumba kwa moto, Adam umemuumba kwa udongo, nikamsujudia. Na wapo wanaume katika majumba wako hivi, kama yani tabia zao kama za Ibilisi. Ibilisi mtanisamehe jamani, lakini lazima azungumze ukweli, maana mtu makosa kayafanya lakini hakubali, ataleta hoja hii, ataleta hoja hii. Kubali makosa, wewe ni mwanadamu, hukosei. Kwa nini unataka kwamba wewe hukosei? Omba msamaha, na ndio dini yako ilivyokuelekeza. Wewe kijana, mbona uko hivyo? Unamfuata nani? Unamwiga nani? Tabia gani? Kwa hiyo ukiangalia mume na mke wote wanakosea, lakini wallahi wengi wa wanaume, aghlabu ya wanaume, yani kwamba wakikosea hawaombi radhi, hawaombi msamaha wake zao. Na nini? Kiburi na kujikweza, kiburi tu. Sasa kinachokufanya mpaka wewe usiombe radhi na wewe umekosea, na wajua kabisa ukenda hata faraghani ukikaa huko wajua kwamba huyu mimi nimemkosea. Maana wewe sio mwehu, sio tahira, unaelewa, una akili. Sasa mtu una digrii, tuanze hapo kwenye digrii. Haya, umemaliza mpaka form 4, umepata, una digrii, wengine ni watu wazima kabisa. Lazima utajua tu kwamba huyu mimi nimemkosea. Bali linsanu ala nafsihi basira. Wajua kabisa. Nenda kamwombe radhi, si mkeo. Na tena hili linaongeza upendo. Na tena ndio utamweka mke katika sehemu nzuri. Ikiwa huyu mbaba yeye anaomba radhi mume wangu, na mimi nami nikikosea mfanyeje? Lakini mtu amekosea, yani astaghfirullah alazim, poleni, poleni kina mama, poleni. Yani ameutia mkuki moyo wa mkeo kwa maneno mabaya, alafu yeye ndo ambaye amemkosea, alafu hapo hapo amemkosea, baada ya kumwomba radhi anamtia tena maneno mabaya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawa watoto wa kike wanavumilia sana. Wanaume wanakuja sema mimi namvumilia sana. Uongo, na wewe unavumiliwa. Ila watoto wa kike hawaongei sana. Tukiguswa sisi tu tayari maneno. Msiseme leo naongelea wanaume tu, hapana, lazima nizungumze ukweli, kwa sababu ni mambo nayapata. Mambo nayapata. Wanaume tabia mbaya kweli kweli, na hasa vijana hawa. Vijana hawa ambao hawana elimu hata kidogo. Na swala hili kiangalia mashekhe ndio wamelifumbia macho swala la kuweka darasa za ndoa na nini, limefumbiwa macho na mashekhe. Watu wana mambo mengine huko, alafu wao wanakuja kusema ndoa zina matatizo, lakini ili jambo wala katika darasa utakuta darasa zote, balagha darasa ipo, nahau darasa ipo, fiqhi ipo, sijui ulumu tafsir na zote darasa zote zipo, lakini darasa ya ndoa unapitwa tu ile mlango babu nikahi basi. Jamani, fundisheni vijana mambo ya ndoa madarasani. Vijana wanakuja, sio kazeni kwa jaza balagha, mantiki nini haya nao, alafu majumba yanaharibika, watoto wanakuwa yani vurugu, maana watoto kutwa wanaona sasa wanatukanana, wazazi wanafanya mambo yao na wao wanaiga. Tunapata jamii mbaya, familia zinakuwa mbaya, hatimaye hata taifa pia linakuwa ovyo. Lakini mashekha ni wachache, mashekha wanazungumzia mambo haya, tena azungumza kwenye mimba na mambo yamekwisha. Watu haya mambo jamani yatolewe macho. Yani ni ukweli usiopingika kabisa kwamba almashakilu zawjia min almashakili allati tahuzu uqula an-nas walmujtama. Hii hakuna anayekataa, lakini angalia jamani, mashekhe, mimi si shekhe, mimi baba Kiruwasha. Mashekhe zetu msiyaseme juu juu tu, yafanyieni kazi haya mambo jamani, tunusuru. Sisi tunapata message nyingi. Mi juzi tu nimepigwa simu, mtoto wa kike ile mpaka atakuniliza mume, nikimwambia anipe namba ya mumeo, mume hataki kabisa, nisisikie umekwenda kushtaki, anayemwekea ngumu kabisa, asiulize swali wala nini. Wanaume hao yani hao wamekuwa da. Haya bwana, nisiongee sana. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala akiitakia nyumba ya watu kheri, basi huingiza upole pale nyumbani. Na miongoni mwa upole na tabia nzuri ni kufanyaje? Ni wewe mwanamume ukikosea, muombe msamaha mkeo kama anavyokuomba wewe. Maana wanawake ni wachache mno, maana wapo wengine wanawake wengine nao wana kiburi.
Kwa hiyo wewe ukikosewa pale nyumbani, basi wewe utaombwa radhi, kubali. Na wewe ukikosea vile vile kubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kwamba kwa kusema kwamba nyumba ambayo Mungu anaitakia kheri, basi anaingiza upole, upole ambao ni tabia nzuri. Na katika kipindi kijacho inshallah kuna hadithi nyingine ambayo inaongezea maneno haya inshallah, na Mtume ameizungumza vizuri zaidi, tutakuja kuyaona katika kipindi kijacho. Kwa leo tuishie hapa, tukutane muda ujao. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.